Interview na nyinyi Watanzania, tukawaambia Watanzania tarehe 20 namba inaishia na 0, iwe tarehe 10, tarehe 20 Simba hajawahi kupata matokeo, na tuliwaambia njooni Benjamin Mkapa mshuhudie. Watu wamekuja Benjamin Mkapa wamepata burudani. Leo hii maana yake ni salamu tosha.
Baraka.
Ushindi huu unaenda kwa watu wawili.
Ukia huku.
Wa kwanza unaenda kwa GSM, tajiri wa mpira nchini, kwa uwekezaji wake tumefanya mambo makubwa.
Mwanga una nani?
Ushindi wa pili unaenda kwa GB 64 kokote alipo. Mungu kama amemweka sehemu salama, aendelee kukaa sehemu salama. Amepigania timu yake, amefanya kila aina. Leo mashabiki leo umeona mashabiki wa Simba wanaondoka, hamna kiongozi aliyeguswa, hamna sisimizi, hakuna nani. Kwa ushindi huu GB 64 kwa anapigania sema timu yake mbovu, leo imeonekana timu yake mbovu na imejulikana. Kwa viongozi wa Simba, nazungumza kwanza viongozi wa Simba, mkipenda msipende, lakini huyu kijana wa watu anatakiwa aondolewe. Sasa tunazungumza na ukubwa wetu.
Ule kwa mchezo.
Matokeo ya mchezo tulisema yule ndio Joseph Guede kwa takwimu zake ambazo toka Wydad Casablanca walifunga goli 14 kwa mwaka juzi, ndio kwa steka bora kuliko steka yoyote kama mnakumbuka.
Ndio.
Leo nakuja Tanzania anafunga goli bora kuliko magoli yote. Sasa Yanga Africa tushaka on the top. Tuliposema Simba mbovu imeonekana kama mashindano yote. Azam Federation imeondoka kuna ngao ya jamii, imeondoka katika ligi kuu, imeondoka kuna kabingwa. Ningeshangaa timu inafungwa na Mlandege, timu inafungwa na Prison, timu inafungwa na Mashujaa bao 6. Yaani Yanga Africa ambayo imecheza na Mamelodi nafasi ya 4, Simba nafasi ya 9, atusumbue. Ningeshangaa. Ndio maana tukaambia tulikuwa tunawajaza tu. Simba wakubwa, Simba wakubwa. Leo hapa taenda. Benchika akibaki. Benchika akibaki na achana na mpira nchini.
Mlisema 7, mlisema 6.
Kaka, sikiliza. Tulisema mechi ya leo tunahitaji kitu kimoja, ni matokeo tu. Aidha goli 2 au goli 1. Wakijichanganya watapigwa hivyo. Lakini Baraka wewe umeripoti katika TV yako leo asubuhi. Mmeona mambo ambayo waliyofanya jana usiku. Wamevunja chumba cha wachezaji, wameingia ndani, wamefanya mambo ya hovyo. Muda mwafaka bodi ya ligi waingilie kati. Uwanja unalindwa na bodi ya ligi pamoja na serikali. Lakini kwa sababu ya upuuzi wao na juu Yanga Afrika wakubwa wao, wakaanzani kama sisi ni wageni, wakaanza kufanya kile kitu cha kikundi. Sisi ndio muasisi wa mpira wa nchi hii. Sisi ndio timu ya karne katika nchi hii. Hauwezi ukafanya utoto ambao mmefanya jana, mmevunja. Ni muda mwafaka serikali na bodi ya ligi kuifuta Simba kwa sababu mambo anayofanya ni hayo, ni ovyo. Tumeripoti katika mitandao, serikali imeripoti na nyinyi waandishi mmeripoti. Ni mambo ya ovyo. Yaani ubovu wao, uchafu wao, wanataka kuficha heshima ya nchi kwa kupoteza vyeo. Sasa hii ndio imeonekana Simba mbovu. Kwa mashabiki wa Simba, mpende msipende, ni muda mwafaka Mangungu aondoke. Leo imepigwa Simba na tajiri anaondoka leo leo.
Bwana mwalimu, magoli la Aziz Ki unalizungumzaje magoli ya leo?
Kaka, mimi sinarudia tena. Stephane Aziz Ki nimesema tena na juzi nilisema nimeona duniani wachezaji bora wengi. Nimemwona Messi kuna ubora wake, nimemwona Maradona mwaka 86 anacheza nusu finali ya kombe la Ulaya kati yeye na Ufaransa. Ile ambayo tunazungumza sisi, Ufaransa ya moto kina Petit. Tunazungumza ambao Argentina ya moto. Maradona nimemwona kuna ubora wake. Na FIFA umempa tuzo ya mchezaji bora wa karne mwaka 2020. Nimemwona Ronaldinho kuna ubora wake. Nimemwona Zinedine Zidane, nimemwona Okocha. Hao wote kwa sasa Stephane Aziz Ki, wao wote wanasoma namba Stephane Aziz Ki. Huyo ndo namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea. Wote nimewaona bora huo ambao Stephane Aziz Ki kuanzia sasa tunasema ndio mchezaji bora duniani. Hakuna cha Messi, hakuna cha Mbappe, hakuna cha Ronaldo. Mchezaji bora duniani kwa sasa Stephane Aziz Ki, magician. Kwa kushoto pesa kwa kulia sababu. Kaonesha Chama ameweka mfukoni aonekane, hamjaona? Chama anacheza milafu mwanzo mwisho, uongo kweli? Hiyo ndio Yanga Kaka, goli la bila offside.
Wanasema goli la pili la offside.
Yaani wewe Watanzania wote wameona. Marefari wamekaa wamesubisha na FIFA. TFF wamebeba gharama. Wameona kabisa sio wamesema offside. Ile pasi inapiga mara chache sana duniani. Yaani Dr. Aucho akiamua katika mambo yake. Ndio pasi kama zile. Yaani ile pasi kwa macho yenu ya nyama hamwezi mkaona. Ni lazima mchukue video assess referee VAR, upime ule mstari. Kaka, ile pasi mwanangu zinapigwa mara chache sana. Yaani wale duniani wanapiga kina Bruno, wanapiga wachezaji wakubwa wakubwa. Ndio maana alichokifanya ndugu yetu anaitwa ndugu yetu nani Khalid Aucho, Dr. kutoka Uganda, kapiga pasi kubwa, goli sio offside.
Na leo ni kwa sababu tu refari aliamua kuwapendelea. Leo kabisa kabisa. Yaani kama bila refari leo ungekuwa unapigwa chuma 5 mpaka chuma 4. Kwa hiyo nakwambia ukweli, kwa sababu refari amewabeba mwanzo mwisho. Lakini pamoja na kubebwa, kwa sababu Yanga Africa ni kubwa kuliko timu yoyote. Ndio maana tumeonyesha ukubwa wetu. Mamelodi anafungwa acha Simba wewe unasema siara ni.
Bwana maneno goli la ndio.
Yes,
Pacome hakuwepo na hivyo. Angekuwepo mambo ingekuwaje?
Sikiliza, usizungumze sema Pacome. Zungumza mchezaji bora barani Afrika katika hatua 18 bora, hatua ya makundi. Yaani ndio mchezaji bora Zidane wa Afrika. Hajakuwepo, hajacheza. Ubora ule ambao umeonekana, angecheza. Kaka, umemwona kama timu nzima umemwona nyewe. Watu fodi sio puuzi. Masai sio puuzi kumwona. Kamuona kamuuliza Shabalala sasa hivi kama talala. Lazima aende mapanado na paracetamol kwa sababu shughuli alifanywa na Mzize. Hatamani mpira tena.
Tunaweza tukasema shughuli ya ubingwa imeisha sasa kwa kwenu nyinyi, mnaangalia mambo mengine.
Ndugu yangu. Narudia tena mara mwisho ndugu yangu. Nilisema hivi katika zile title contenders zilikuwepo zimebaki timu tatu kugombania ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya nne ilikuwepo ni Coastal Union. Coast amebakisha mechi 9. Angefunga angefikisha pointi 54 ambazo Yanga kuna pointi 55. Kwa tubakisha kati ya Azam, Simba pamoja na Yanga. Tulisema mechi ya leo ni fainali. Tumeshinda, maana yake ndio tumetangazwa kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa leo sasa hivi shughuli ambayo imebaki ni kati ya nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Yaani kati ya dada na mdogo wake au kati ya mama na mwanae ndio wanagombania hizo nafasi.
Mtani unampa nafasi gani kati ya hizo mbili zilizobaki?
Nani?
Mtani wako.
Nimekwambia narudia tena. Yaani kama refari wakiendesha hivi, wakichezesha hivi, nafasi yao walistahili sasa hivi nafasi ya 10 wako play off, yaani wagombania kushuka daraja. Kwa sababu changamoto ya marefari ndio maana wako nafasi ya tatu, lakini kulingana na ubora wao, ubovu wao, walistahili kucheza play off mwaka huu na wanastahili kwa sababu kosi yao ni kibovu. Timu gani duniani una kila mechi inaruhusu magoli? Timu gani? Ligi kuu wenyewe hamna hizo timu. Yaani peke yake ndio inaruhusu. Yaani kila mechi 8 zinaruhusu goli, hiyo sio timu mfululizo. Niambie hata Coast wanabana. Hawa wabane muda wote anawachia. Wana shida gani? Wamelegea eh?
Umeona Chama leo?
Kaka, chama gani? Cha Mapinduzi chama gani? Sikiliza mdogo wangu. Si ndio?
Hicho kiache, hicho kiache, hicho.
Acha.
Hicho kiache.
Sikiliza ndugu yangu. Chama kama chama tumesema ni uzee na umri wake wote, tumesema hii ni mechi ya dabi ya wazee. Kati ya kina mzee Mpilo, kina mzee Msumi, na kina mzee Motisha, si ndio? Wakina mzee Haruna. Na Simba ambao tumesema kina Kapombe. Kapombe leo amejivunja maksudi. Alijua moto ambao atapelekewa leo na Mzize. Kajivunja maksudi. Ambao kina Chama ni head go au ni wazee. Yaani timu ya wazee kama Simba itufunge sisi timu ya vijana. Tungeshangaa. Chama leo muda wote hajawahi kutamba kwenye dabi. Hajawahi kutamba tangu aje katika nchi ya Tanzania. Kutamba kwenye dabi hajawahi kutamba. Maisha mambo yake ndio vile vile. Malafu muda acheze, kumwambikia refari ndio kazi yake, lakini Chama kwa uwezo wake na umri wake, yaani Simba mpaka sasa hivi mimi nawashangaa kwa nini wako naye. Hilo na kumwacha babu.
Bwana mwalimu umetisha.
Karibu.